Palipo na amani pana maendeleo. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuvumiliana katika kazi zote. Tusibaguane kwa vyama, kwa dini au kabila. Tuendelee kushikamana kama taifa moja. Ninawapongeza sana viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa madiwani wote wa mkoa wa Morogoro. Nakipongeza sana chama changu chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mkoa na viongozi wengine wa wilaya, makatibu na kadhalika. Endeleeni ndugu zangu kulitumikia taifa hili. Hiki ndicho chama pekee kitakachowavusha Watanzania. Hiki ndicho chama pekee chenye kujua uchungu wa Watanzania. Hiki ndicho chama pekee cha uzao wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninafahamu tunaingia kwenye uchaguzi. Ninaomba ndugu zangu wa vyama vyote tushiriki katika uchaguzi wenye amani. Tuuze sera zetu, kamwe tusigombane, kamwe tusitukanane, kwa sababu wananchi ndivyo watakavyoamua. Na mimi nina uhakika wananchi kwa maendeleo haya, mtu liguse hilo, lidude hilo, utembee mpaka zaidi ya kilomita 1 na kitu, uwe Chadema uingie mle, uwe Kafu uingie mle, CCM ndio usiseme, halafu ache kuchagua kiongozi wa CCM mahali alipo. Nina uhakika watu watafanikiwa. Nimefurahi kumuona bwana jua likali. Sasa litakuwa jua baridi. Hebu njoo wasalimu hapa kidogo watu hapa. Yaache. Njoo salimu kidogo bana. Hebu mpe maiki hapo. Hebu wasalimu bana kidogo. Wabunge wote mje hapa ambao hamjasalimu dakika moja moja. Abud nani moja hapa wabunge bana. Jamani wabunge harakisheni. Salimu kidogo, acha kusoma wewe, piga nondo tu. Najua umeshahamia CCM. Umeona umeanza na kupendeza vizuri.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ninashukuru sana kwa nafasi ulionipa. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, Watanzania ni mashahidi kwa kazi unazozifanya. Mheshimiwa Rais, hakuna dhambi yeyote uliyofanya kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, kama kuna dhambi umefanya, basi ni kutujengea dude kama hili. Mheshimiwa Rais, kama kuna dhambi uliyofanya, basi ni kujenga Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Rais, kama kuna dhambi uliyofanya, basi ni kupeleka umeme kwenye kila kijiji. Mimi naamini hii sio dhambi, hii ni baraka ambayo Mungu ametupa kupitia wewe. Mheshimiwa Rais, mimi ninafahamu watu wanasema, wanalalamika, wanakulalamikia, lakini ni kwa sababu wana mipango yao. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanapaswa kujua kabla hawajasema kwamba nchi hii ina matatizo, kabla hawajakulaumu, wakati wao wanasema nchi hii ni tajiri, wao wanasema nchi hii sio tajiri. Sisi upinzani tulikuwa tunakwenda kuwaona hao wazungu. Wazungu tukiwaambia kuhusu nchi hii wanatuambia stability is more important than democracy. Stability is more important than democracy. Lakini kipindi hiki ambacho umegusa maslahi ya Watanzania, umetetea Watanzania, umetetea rasilimali za Watanzania, wazungu wao wanageuka wanasema eti demokrasia. CCM oye!
Oye.
Magufuli oye! Ninaomba Watanzania tumuunge rais wetu Magufuli. Uimara wa nchi yetu ni amani, na amani ya nchi yetu itapatikana kwa kuwa na viongozi wazuri Viongozi wanaomuogopa Mungu, wanaomcha Mungu kama Rais Magufuli. CCM oye!
Haya, asante sana Mheshimiwa Lijua.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Aboud.
Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii kwanza kukushukuru kutupa nafasi. Nichukue fursa hii pia kukupongeza sana kwa kazi nzuri unazozifanya. Na haya ninazosema si yangu, ni ya wananchi wa Morogoro mjini. Wanakupongeza sana kazi nzuri unazozifanya kwa miradi mikubwa yote hii ambayo imeweza kutekelezeka. Na wengi kama ulivyosema wamesema haiwezekani, lakini sasa wanaona kwa macho wenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Morogoro, kwanza walinipa salamu, nilikuwa sijapata nafasi. Wanasema wanakushukuru sana sana katika ajali ya moto iliyotoka, kwa sababu uliweza kuwahudumia na kuwatumia ambulance zilikuja karibu 10 Morogoro, na zilikuja helikopta kuchukua wagonjwa, na wewe mwenyewe uliwapokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, na malori matatu yalikuja madawa, lakini wanasema yale malori yalikuja na maboksi ya dawa yataondoka na maboksi ya kura zako zote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. La mwisho hili, wanakushukuru wananchi wa Morogoro. Tulikuomba mradi wa maji ambao utagharimu bilioni 180, mradi ule umeshasainiwa. Tunakushukuru sana sana sana. Mungu aendelee kukujalia na kura zote za Morogoro mjini ni za kwako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Aboud. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wanamalinyi na mambo matatu. Jambo la kwanza, tunakupongeza. Pongezi hizi Mheshimiwa Rais na dhati kabisa, umefanya mambo makubwa makubwa sana Wanamalinyi tumeyaona. Kwa kuwa ni mdogo muda, umefanya mambo katika sekta ya afya, umefanya mambo katika sekta ya maji na sekta nyingine, sekta ya elimu. La pili, Mheshimiwa Rais, ni ahadi yote uliyotufanyia Wanamalinyi kwa miaka 5, mambo makubwa ya ajabu ndani ya muda mfupi, tunakuahidi. Tunakuahidi kula zote za Wanamalinyi tunakupa wewe Mheshimiwa Rais. Maanake umeshapita. Malinyi tunasema tayari rais tunayo. Magufuli oye! La mwisho Mheshimiwa Rais, tumefanya mambo mengi sana katika Malinyi, bado tunakuomba, tunakukumbusha ahadi ile barabara yetu ya kutoka Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosampepo, Londo, Lumecha, Tanga na mpaka Songea, hali imekuwa mbaya mbaya sana. Malinyi sasa hivi pale mjini tuko kisiwani, maisha yamekuwa ghali, barabara imefungwa mpaka saizi haijafunguliwa. Tukuombe Mheshimiwa Rais, kwa mamlaka uliyokuwa nayo iweke hii ni special. Hali ya Malinyi sio nzuri Mheshimiwa Rais. Usafiri unaona huu, tunakuja siku mbili mpaka kuja Morogoro mjini. Ni kilomita 330 kufika Morogoro mjini. Mheshimiwa Rais, kwa haya tunakushukuru sana, asante.
Makofi kwake tafadhali.
Haya, Waziri wa Ujenzi, umesikia hili.
Mbunge anaofuata.
Watume wataalamu wako na TANROADS mkaangalie uwezekano wa hiyo barabara kuifungua. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimeshatoa maagizo na mimi hapa hapa. Malinyi oye! Haya, Mheshimiwa mbunge wa Mvomero.
Mheshimiwa Rais, naomba na mimi nishukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mvomero uliotufanyia ni mambo makubwa. Ndani ya awamu hii ya 5 umetupatia bilioni 13.2 fedha za maendeleo. Umetupatia bilioni 8.4 kwa ajili ya barabara za ndani. Mheshimiwa Rais, umetuwekea lami kilomita 48 na majirani zetu hawa kutoka Magole Turiani, bado kilomita 30 Turiani kwenda Mziha kuingia Handeni. Na mwaka huu kwenye bajeti tayari barabara ile imewekwa kwenye mpango. Na juzi Mheshimiwa Waziri nilimkumbusha ombi la wewe kuja kutuzindulia barabara ya Magole. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi Mvomero, migogoro ya wakulima wafugaji haipo, umefuta mashamba pori, umetupa maji mengi safi na salama. Na kwa yale ulofanya Mvomero, Mheshimiwa Rais, Mimi na wewe mwaka huu tunapeta na tunapiga bao. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya viwanda na biashara ya Bunge. Wafanyabiashara kwa kile ulichowafanyia wakati wa korona, wameendelea kuzalisha, wameendelea kuwekeza, wao wanakushukuru sana kupitia Bunge. Wanakushukuru na walikuja kwenye kamati wakasema tunaomba salamu zetu hizi rais akihutubia Bunge zipelekeni. Mimi kama mwenyekiti nilichofanya, tumeweka maazimio na ndani ya maazimio tumesema wafanyabiashara wanakushukuru. Umekuwa rais wa vitendo, sio rais wa maneno. Mungu atakubariki, na mimi natetea kiti changu, mimi na wewe tunapiga bao Mvomero.
Haya, Mheshimiwa Dokta.
Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kuwa azidi kukubariki, uzidi kupeta. Mheshimiwa Rais, nikiwa mbunge wa kina mama, kina mama wa Morogoro wanakushukuru sana sana kwa mambo mengi uliyowafanyia na wananchi wote wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya vingi sana kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Namna hii umeweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto kwa mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tumeweza kujengewa mahospitali na kupata fedha za kujenga mahospitali na zahanati kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, kina mama wote wanakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nikija kwenye upande wa 10%, 4 kwa upande wa kina mama na 4 kwa upande wa vijana na 2 kwa upande wa walemavu bila ya riba. Mheshimiwa Rais, kina mama wote wanakushukuru sana tena sana. Mheshimiwa Rais, mwisho nasema hivi, umefanya mambo mengi kwa upande wa maji, kwa upande wa reli hii ya mwendo kasi haijawahi kuona, haijawahi kutokea. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida. Barabara hii ya Kilosa ambayo umeiwekea juu, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki wewe na familia yako, na mimi niko ulingoni. Mheshimiwa Rais, utapeta kura zote za kina mama ni zako, kura zote.